Mheshimiwa Spika, asante sana kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hotuba hii muhimu sana ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, na kwa maelezo yake mazuri sana tunaanza kupata matumaini sisi wakulima wa pamba na wakulima wa mazao mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi nitazungumzia kwenye swala la uzalishaji. Mheshimiwa Spika, uzalishaji wetu unaenda sambamba na masoko kama mchangiaji mwenzangu alivyozungumza. Mheshimiwa Spika, 2019 2020 soko lilipokuwa zuri tulizalisha tani 348. Mwaka 2020 21 tukashuka tukazalisha tani 122. Sasa Mheshimiwa Spika, ndio utaanza kujiuliza kwamba katika mpango wa bajeti ya serikali wanapopanga mambo ya kiuchumi, na Mheshimiwa Waziri ametuelezea vizuri sana kwamba tunategemea kupata fedha za kigeni, tunategemea kupata ajira kwa vijana wetu. Ni vitu vingi vinavyojumuisha kwenye swala la kilimo na kuwa na fedha nyingi kwenye nchi yetu. Sasa Mheshimiwa Spika, nilitaka serikali watusaidie fedha hizi tunazozitenga kila mwaka kwa ajili ya kilimo, lakini fedha hizi hazifiki kwa muda unaotarajiwa. Matokeo yake Mheshimiwa Spika, fedha hizi na taasisi kama bodi hizi, na nimpongeze tu Mheshimiwa Waziri Bashe jinsi walivyohangaika kupata fedha kwa ajili ya kusaidia wakulima, na inapelekea Mheshimiwa Spika, taasisi tunazozipa mamlaka hizi zinakuwa na changamoto kubwa sana kwenye swala la kuhamasisha uzalishaji wa mazao ya kimkakati hususan zao la pamba. Kwa Mheshimiwa Spika, tukisimamia vizuri kwenye kilimo pamba, alizeti, korosho, hasa mazao mawili hapa, tunakuwa na changamoto ya kulalamika mafuta. Alizeti ikizalishwa kwa wingi na pamba tukizalisha kwa hekari ambazo kwenye takwimu zao wameziorodhesha kilo 1,556,000. Mheshimiwa Spika, ukifanya tu wapate kila hekari moja kilo 800 800 au 500 500, tutazalisha mwaka mzima. Tutakuwa na mzunguko wa mwaka mzima wa fedha, tutakuwa na mzunguko wa mwaka mzima wa ajira, lakini na treni zetu tunazozijenga Mheshimiwa Spika zitasafirisha mzigo kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Yote hii Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, tunakutegemea na ofisi yako na bodi zako. Na ikienda mbali Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia maafisa ugani hawa wanapoendelea kubaki kwenye halmashauri zetu, mimi ni diwani kwenye halmashauri yangu na wote wabunge ni madiwani, bila kuwa na mkakati mahususi, hawa maafisa ugani tunaotarajia kuwaajiri wakaajibika moja kwa moja kwenye mabodi yetu na ukawapa mikakati na takwimu, Mheshimiwa Spika, tutapiga hatua na tutafika mbali sana. Lakini ngonjera hizi za kuzungumza kila siku hatutafika Mheshimiwa Spika. Lakini swala la pili Mheshimiwa Spika, kuhusiana na madawa. Madawa yetu haya mnayoyaleta, wataalamu wetu watafiti mwelezea tayari na kadhalika, hayaui wadudu. Hadi mkulima ambaye yuko kijijini kule hajui mambo ya utafiti anakuambia nimepulizia, nimechanganya hiki na hiki, lakini ule fuza hafi. Matokeo yake tunarudi kwenye uzalishaji wa chini. Lakini yote haya mkiyawekea utaratibu mzuri Mheshimiwa Spika, naamini kabisa tunaweza tukapiga hatua na taifa letu likaendelea kupata mapato ya kutosha. Mheshimiwa Spika, swala la mbegu. Mheshimiwa Spika, mimi ningeendelea kuishauri serikali kwamba tunayo mabwawa ambayo yamechimbwa. Tusisubiri sana kila mwaka mpaka msimu wa mvua uanze, lakini huku tuna mabwawa. Bora tuwekeze kwenye mabwawa haya. Kwangu jimboni kwangu na mabwawa karibu manne: bwawa la Habia, Mwamapalala, Mabola, Sawida na Mwasubuya kule Bariadi, mabwawa makubwa kabisa. Mkiwekeza kwenye swala la mbegu, hata hususan kwenye swala kwenye upande wa pamba, Mheshimiwa Spika, na pamba inakamilika kwa miezi minne. Ukilima mwezi wa 6, mwezi wa 11 unavuna, tayari utakuwa umepata mbegu iliyo bora. Lakini hivi sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tunakwenda kwenye uzalishaji unaokuwa chini na sababu zinakuwa ni nyingi. Unaweza ukakuta mbegu zishapitwa wakati. Sisi kule kwenye pamba tuna mbegu UK 91 ya mwaka 91. Leo tuko mwaka 2021, ni miaka 20. Jambo hili wataalamu mnalifahamu, lakini kwa sababu tunakaa kwa kutimiza wajibu tunabaki kusimama hivyo bila kusimamia taratibu na kanuni za uzalishaji bora. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tukiendelea kusimamia hivyo, viwanda vyetu tunavyovizungumzia tayari vitapata malighafi ya kuziendesha vile viwanda. Lakini tumewekeza sana kwenye jamii, kwenye miundombinu na mingi. Lakini ningeshauri sana Mheshimiwa Spika na serikali kwa ujumla, fedha hizi kwenye swala la kilimo zitoke ili ziweze kufanya kazi vizuri zaidi. Ikishindikana, Mheshimiwa Spika, serikali mwaka uliopita ilikuja na sera, tulikuwa na bodi na taasisi zetu mifuko hii ya kuendesha mazao mbalimbali ikazichukua. Changamoto ikaanzia hapo, tukashuka kwenye uzalishaji, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ningeomba kama serikali imefika kuna changamoto huko, basi taasisi hizi za wadau ziruhusiwe kuona mifumo iliyokuwa ikiendeshwa ili tuondokane na matatizo haya ambayo tunayapata, kwa sababu unakuta dawa inaenda mwezi wa tatu. Sasa mwezi wa tatu unaenda kupulizia nini? Tayari na serikali inaingia tena kwenye madeni ambayo hayalipiki. Kwa Mheshimiwa Spika, tunaiomba sana serikali chini ya Mheshimiwa Waziri, na umesema unda timu inayoshughulikiwa na Mheshimiwa Bashe, nina imani inaweza ikaleta majibu ya kutosha, lakini kubwa zaidi tunalohangaika nalo sisi, uzalishaji ukiwa mwenye tija, lakini na masoko yakiwa yenye tija, mimi naamini tunaweza tukazalisha uzalishaji mkubwa, tukapata mafuta ya kutosha, lakini tukapata ajira za kutosha na tukapata fedha za kigeni za kutosha kwenye maeneo yetu haya. Na mzunguko wa kilimo, Mheshimiwa Spika, pale ambako kilimo kinapokuwa kimezalishwa kwa wingi zaidi, mzunguko unakuwa ni mkubwa wa fedha kwenye maeneo mbalimbali. Bila kuwa na mzunguko wa kuwasaidia wakulima, Mheshimiwa Spika, hatuwezi kupiga hatua hata tufanyaje. Kwa sababu hata hizi ndege tunazozinunua watu wanahitaji kupanda. Treni za mwendo kasi tunazozijenga hizi zinahitaji watu wapande. Nani atapanda hizo treni kama watu hawana vyanzo kwenye maeneo yao mbalimbali kwa ajili ya kupata nanili? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, niendelee tu kusisitiza kwamba naendelea kuiunga serikali mkono kwa maana wizara kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kuifanya chini ya bodi zetu hizi, na amani tutafanya vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Njalu Silanga, mdau mkubwa wa swala la pamba. Tunakushukuru sana kwa mchango wako.